Licha ya bunge kupitisha azimio la serikali kuiruhusu serikali kuanza kutekeleza mkataba wa uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam kwa ushirikiano na kampuni ya Dubai DP World, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameshauri serikali kuweka wazi mkataba huu ili wananchi waone manufaa yatakapopatikana. Baadhi ya wakazi hao wamesema inawezekana mkataba huu ukawa na manufaa kwa taifa, lakini namna ulivyojadiliwa na kupitishwa bungeni umezua mashaka na kuiomba serikali kuweka wazi ili wananchi wausome na kuelewa.
Kwa sababu muda wa miaka 100 kwa kweli ni miaka mingi sana. Mara 100 wangeingia kama ni makubaliano yasiyo ya mkataba, sio ni ubinafsishaji, wakafanya hata miaka 20 basi walau 30, angalau pana unafuu. Hasasa tuseme hata 20 sio mbaya sana, ili hasa kama katika huyo mwekezaji kuna mistake, inakuwa ni safari angalau inakuwa fupi. Lakini mnaweza ukaingia kwenye makubaliano yenye mistake na hasara kwa taifa yakawa yamewagharimu zaidi ya miaka 100. Ina maana hata nyinyi mlioingia mikataba hamtakuwepo, watakao kuwepo watakuta mikataba ipo kwenye karatasi na hamna hiari, inabidi watu waifuate, maana nchi ndio ilivyoingia kwa viongozi wa watu waliowatangulia. Unaona bwana. Kwa hiyo issue yangu mimi, bandari nilikuwa naomba zibaki kwa wazawa,
Mimi maoni yangu, kama kuna wawekezaji ambao watakuwekeza, inatakiwa watu wakae chini kwanza, wasikurupuke, waangalie na masilahi ya wale watu wanataka kuwekeza. Je, hao wanataka kuwekeza kuna masilahi kwa nchi? Alafu hapo sasa ndo waanze kuidhinisha. Lakini wasikurupuke tu kwanza. Kwa sababu kuna vitu vingine huwezi jua vinaweza vikawepo, wewe vinaweza vikaandaliwa, wewe hujui kwamba hawana mipango gani.
Mimi nimesikia lakini sijafuatilia kwa undani, kwa hiyo bado sina uelewa sana kuhusiana na hilo swala.
Aidha, wakazi hao wametoa wito kwa serikali kutoa ufafanuzi wa kutosha na kuelimisha watu juu ya hatua zinazochukuliwa na serikali na kama zinawashirikisha wananchi.
Mi nafikiri kwamba serikali inatakiwa ifanye mpango wa kuweka wazi swala hilo, kuwaelewesha watu ambao wanakuwa hawana uelewa na swala hilo, kwa sababu mtu mwingine anaweza akalisikia alafu haelewi kinachoendelea. Kwa hivyo wanahitajika kutoa ufafanuzi zaidi ili kila mmoja, kila Mtanzania hata ambaye hana elimu aweze kuelewa ni nini kinaendelea.
Kuna baadhi wanasema kwamba nchi imeuzwa, lakini kuna baadhi wanasema hapana, haijauzwa. Umeelewa? Kuna makundi mawili. Unajua, kutokana na kuto kuelewa kinachoendelea, kwa sababu si wananchi huwa hawaelewi, wanapanga mambo si hao wakubwa huko. Umeelewa? Ni kuwaelimisha tu wananchi, kuwaambia bwana, sisi tunafanya moja mbili tatu. Umeelewa? Kwa maslahi ya nchi, kwa sababu nchi kama unataka iendelee, lazima upange mipango ya baadaye ya nchi kuendelea.
kwa watu wa serikali wanapokuwa wanaingia mikataba kwa ajili labda ya rasilimali za nchi, ni njema wakawa wanatoa kwanza elimu kwa wapiga kura wao. Bila hivyo tutakuwa tunaona tu viongozi wetu wanaenda hapa wanabinafsisha hiki, wanabinafsisha hiki, lakini wananchi wa kawaida hajui chochote.
Hata hivyo, akizungumza na viongozi wa dini katika ofisi za Baraza la Maaskofu Katoliki zilizopo Kurasini, Waziri wa Uchukuzi na Ujenzi Profesa Makame Mbarawa amesema kuwa kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa na watu wake, serikali imeweka vifungu 8 muhimu katika mkataba huu wa bandari.
Ndugu viongozi wetu wa dini mlioko hapa, nitaarifu kuwa mkataba huu umeweka vifungu muhimu ambavyo vinalinda maslahi ya nchi yetu, vikiwemo ajira za Watanzania, haki ya ardhi ya Watanzania, ukomo wa mkataba mahususi, masuala ya ulinzi na usalama na masuala yote mengine muhimu yenye maslahi mapana nchi yetu. Pamoja na vipengele hivyo, nchi yetu imeweka bayana kuwa wakati wa kutekeleza mikataba hiyo itazingatia masuala yafuatayo. Suala la kwanza ambalo litazingatiwa, mikataba itakayoandaliwa itaweka bayana kipindi cha utekelezaji wake na ukomo. Pili, muda wa marejeo ya mikataba hiyo itakuwa Miaka mmoja, mitatu, mitano, itategemea na ukubwa wa mkataba wenyewe. Pia kutawekwa viashiria muhimu vya ufanisi wa kiutendaji, yani key performance indicator, vitaainishwa kwa kila mkataba. Pia uandaaji wa mikataba ya miradi utafanywa chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Tano, mikataba itakayoandaliwa italinda ajira za wafanyakazi wazawa na kuwajengea uwezo wafanyakazi wetu. Sita, mifumo yote ya TEHAMA itakayosimikwa na DP World itasomana na mifumo ya serikali. Saba, taasisi muhimu zote za serikali zitaendelea na utekelezaji wake wa majukumu yake katika maeneo ya bandari.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.